Sidhani kama atapona. Imejitokeza jana usiku, amekatwa panga mama mmoja hapa Senta Umoja. Kwa hiyo tatizo hili mpaka nimesimama hapa limekuwa kero, kwa maana ya kwamba matukio haya yanakuwa yapo yanawakilishwa upande wa Jeshi la Polisi. Baadhi ya viongozi wetu wanakuwa sio waaminifu, wanaanza kutaja tena kwamba sio sisi, kuna watu ambao wametuibia hii siri, wewe ndo mhalifu. Kwa hiyo ile inakuwa inatujengea hofu kubwa sana sisi, na yawezekana hili kwa sababu tunaambiwa kwamba unapotaka kuchimbua mzizi unaanzia huku kwetu. Yawezekana kuna watu wanakuwa wanabaini kabisa kwamba wale wahalifu, lakini wanakuwa wanawaogopa kuwataja kutokana na viongozi baadhi wanakuwa sio waaminifu ndani ya utendaji wa kazi.
Nimeona hii tabia ya kukata mapanga inaendelea katika mkoa wetu wa Katavi. Leo akifanya hapa, kesho utakuta wako Karema, kesho kutwa utakuta wamefanya wapi? Wapo Maji Moto. Hatuwezi tukavumilia. Mimi namwagiza RPC awasake hawa ndani ya siku 14 wao wamepatikana hawa wakata mapanga. Kwa kokote aliko, nataka siku 14 aniambie waliokatwa mapanga ni hawa na hawa na hawa ndio wanaokata mapanga. Haiwezekani, serikali sipo. Na nyinyi muendelee kutupa taarifa. Tutaacha mawasiliano ya simu hapa, wengine mnawajua. Na hapa leo tutapiga kura kwa watu ambao tunawahisi wanakata mapanga, mtaandika majina yao. Kwa sisi tutaondoka nao, tutaenda kukabidhi kule polisi ili waweze kuwakamata vizuri. Kwa tabia hii ya kukata mapanga, siku 14 hawa watu wawe wamepatikana, tuwaone pale kituoni. Mapanga mahala pake sio Katavi.